Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya BAMBIKA Media 254 ni kwamba waziri wa masuala ya kigeni, namzungumzia Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ameweza kuhairisha safari yake ya kuelekea taifa la Sudani Kusini. Hii ni baada ya kuweza kupokea taarifa kutoka kwa IGAD, taarifa ambazo zinasema kwamba sasa Musalia Mudavadi hafai kuweza kuzuru katika taifa hilo la South Sudan, ikidaiwa kwamba hali ya usalama si nzuri. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Musalia Mudavadi alitarajiwa kuweza kutembelea taifa la Sudani Kusini, lakini taarifa za kuaminika ni kwamba sasa hali ya usalama si nzuri katika taifa hilo, na sasa mzozo ambao unaendelea katika taifa hilo limeweza kumfanya sasa Musalia Mudavadi kuahirisha safari yake ya kuelekea katika taifa la Sudani Kusini. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa viongozi katika taifa hilo wanaendelea kuzozana. Kwa upande wake Musalia Mudavadi amesema kwamba kuna haja ya viongozi kuweza kuketi chini ili kuweza kurejesha hali ya amani katika taifa hilo la Sudani Kusini. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Waafrika wanamalizana wenyewe kwa wenyewe, na mzozo ambao unaendelea katika taifa la Sudani Kusini na pia kwa taifa la Kongo ni mzozo ambao hauleti shangwe na haufurahishi. Lakini taarifa za kuaminika ni kwamba Musalia Mudavadi ameweza kuhairisha safari yake ya kuelekea taifa la Sudani Kusini. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.